Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi? I hope uko poa kabisa, upo good kabisa popote pale ulipo. Yes, sisi wajibu wetu kama kawaida yetu ni kuletea zile story ambazo zinazidi kufanya vizuri kabisa na kuhakikisha tunakujuza wewe ili upate kuenjoy kabisa, upate kuhappy kabisa pasipo tabu yote. Lakini habari kubwa ambayo tunao katika siku hii ya leo ni ya kuhusiana na aliyekuwa DJ wa Harmonize, DJ 7, DJ 7 Worldwide huyu ambaye ilisemekana kwamba yeye alikuwa na date na Posh Queen. So kuna story ambazo zimeweza kutokea kabisa, ukweli umeweza kujulikana sasa hivi rasmi. Posh Queen yeye ameweza kufunguka na kusema kabisa hajawahi kudate naye hata siku moja. So kabla sija kujuza kiundani zaidi kuhusiana na story kabisa jinsi ilivyo, nikukumbushe tu kwamba kama hujaweza kusubscribe, nikusihi tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu uweze kusubscribe, na ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu za burudani kabisa pasipo tabu yoyote, maana ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana na utaendelea kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu pasipo tabu yoyote. Yes, katika story ambazo zimezidi kutrend ni baada ya kuwa na maneno mengi sana mtaani yakizungumzwa mitandaoni kuhusu Harmonize kumchukua mwanamke aliyekuwa DJ wake DJ 7 Worldwide mpaka kupelekea wawili hao kushindwa kuendelea kufanya kazi pamoja, na mwanamke ametajwa kuwa chanzo cha yote hayo, Posh Queen. Lakini Posh Queen leo amejitokeza na kuweza kufunguka rasmi na kusema amesema kupitia ukurasa wake wa Instagram, Posh Queen amekanusha na kuweka wazi kuwa yeye hajawahi kabisa ni kuwa na uhusiano hata kidogo na DJ 7. Huyu DJ wa Harmonize hajawahi kuwa na uhusiano naye hata kidogo, ila walikuwa ni marafiki tu na kufanya kazi pamoja, huku akisisitiza mwanamume wake aheshimiwe na maigizo mengine yaachwe kabisa. Ni huu ni ujumbe ambao Posh Queen ameweza kuuandika kabisa, ni tena kwa maumivu na kwa uchungu, na hii ni baada ya maneno haya kuendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Posh Queen alichokifanya sio sahihi, amezingua sana kuweza kumwacha mpenzi wake DJ 7 huyu, DJ wa Harmonize huyu, na kwenda kwa Harmonize. Amezingua, watu wengi wamekuwa wakilalamika sana kwa hiki ambacho Posh Queen aliweza kufanya. So baada ya kuona maneno mengi amezidi kuongelewa sana, na alikaa kimya, alijifanya kama hajui chochote, aliamua kukaa kimya kabisa. So ameamua kufunguka tu na kuweka wazi kwamba yeye na DJ 7 Worldwide huyu DJ wa Harmonize hajawahi kudate naye hata kidogo, lakini tu walikuwa ni marafiki tu wakisaidizana mambo ya hapa na pale kama kazi kazi, mambo mengine mengine haya, lakini sio mahusiano. Amedai kabisa ni katika mahusiano hajawahi kuwa na mahusiano hata kidogo, lakini walikuwa ni marafiki tu wanaopendana, waliokuwa na ukaribu sana, lakini pia waliokuwa wakisaidizana baadhi ya mambo ya hapa na pale kama kazi kazi zingine hivi, ndio vitu ambavyo walikuwa wakisaidizana, lakini kuhusu kudate hawajawahi kudate kabisa. Ameamua kuweka wazi kabisa ni Posh Queen, na hii ni baada ya kuona maneno yanazidi kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii yakimzungumzia yeye kwa kitu hiki ambacho aliweza kukifanya, yani usaliti, kuweza kumsaliti DJ huyu na kwenda kwa Harmonize, msanii ambaye anafanya kazi ya kimziki sana, ambaye anakubalika sana kwenye game la mziki, akaamua kumwacha DJ Wahid, DJ 7 huyu, DJ wa Harmonize na kwenda kwa Harmonize Konde Gang. Ameamua kuweka wazi kabisa kwamba yeye hajawahi kudate naye kabisa ni na wamwache kabisa mme wake, yani Harmonize, wamwache kabisa mtu wake, haya mambo mengine wayaweke pembeni kabisa, wamwache atulie, wasimpe pressure, wamwache kabisa, maana yeye hajawahi kudate naye na hajawahi kuwa na mahusiano naye hata kidogo. Huo ndio ujumbe ambao Posh Queen ameweza kufunguka kabisa na kuweka wazi kwenye ukurasa wake wa Instagram, akiandika hivyo kabisa kwamba yeye hajawahi kudate kabisa na huyu DJ wa Harmonize, DJ 7 Worldwide, DJ ambaye ni wa Harmonize ambaye anafanya vizuri kwenye mambo ya DJ, hajawahi kudate naye kabisa. Ni yeye amefunguka hivyo na kudai kabisa wamwache mpenzi wake, wamwache kabisa, mambo mengine wayaache kama yalivyo, yani wamwache Harmonize. Kwa hiyo tunaona kwamba ni jinsi gani Posh Queen ameamua kabisa kumpenda sana Harmonize, lakini kingine anampenda sana. Unajua mapenzi bwana, mtu akiamua kupenda hata ukimzingua vipi, hata ukimzingua kwa namna yote ile, huwezi ukampotezea kwa mapenzi yake, yani utajisumbua tu, bado ataendelea kupenda. Unajua mtu akipenda amependa tu, hata ufanye vipi, hata uweke visa gani vyovyote vile, hutamshawishi kwa chochote kile. Yeye kama amependa amependa tu na ataendelea kupenda. Ndio hiki ambacho Posh Queen ameweza kukifanya. Yeye kwa Harmonize umwambie kitu, amekufa ameoza kinoma noma, anampenda sana Harmonize, humwambie kitu. Na kuhusu DJ wa Harmonize, yeye amesema kabisa hana mahusiano naye, lakini walikuwa ni marafiki tu. Lakini kwa Harmonize umwambie kitu, ameongea kabisa mume wake wamwache, wasiendelee kumzungumzia, wamwache kabisa kama alivyo, yeye anampenda sana, ndio mtu wake.
Lakini kingine wawili hawa wanapendana kabisa, na ukimwangalia Harmonize pamoja na pigo ambazo anazo Posh Queen, jinsi ambavyo ameumbika, alivyojaliwa mzigo, ndo mambo yale yale ambayo mwanamuziki huyu Harmonize ambayo anayapenda. Maana Harmonize ni mwanamuziki ambaye anapenda wanawake ambao wamejaliwa, wana mizigo, wamefungasha Mombasa, Dodoma. So katika maumbile ambayo anayo Posh Queen, kwa Harmonize pia humwambii kitu pale amekufa ameoza. Ukimwangalia Posh Queen ana muonekano, ana sura nzuri, ana rangi fulani ya mezi, ni mweupe, lakini kingine ana shape, amefungasha mzigo zigo hilo, Mombasa, Dodoma amefungasha kweli kweli. Yani pigo zile zile ambazo Harmonize ambazo huwa anazipenda ndo hizo hizo ambazo Posh Queen anazo. Kwa hiyo hapa Harmonize huwezi ukamwambia kitu, huwezi ukamwambia chochote kuhusiana na mwanadada huyu. Yani wote wawili hawa wanapendana kabisa. Harmonize anapenda pigo hizo alizokuwa nazo Posh Queen, lakini Posh Queen naye amekufa ameoza pia anampenda sana Harmonize, humwambii kitu. Kwa hiyo tunasema kwamba wawili hawa wanapendana, wanapendana kabisa, na mapenzi yao pia yanaonekana, hayajifichi. Wanapostiana, wakifanya mambo yao, wakifurahia, wakiburudika, wanajiposti tu. Lakini pia Posh Queen pia amekuwa akimposti sana Harmonize kwenye Insta story yake, amekuwa akimposti sana mwanaume wake huyu anayempenda sana. Kwa hiyo tunaona kwamba wanapendana na mapenzi yao hawajifichi, wanaweka wazi kabisa ili kuweza kuaminisha watu kwamba sisi tunapendana kabisa, sio kwamba tunaigiza wala tuna act, ila sisi tunapendana. Ndio maana leo na ndio maana Posh Queen ameamua kufunguka kabisa na kusema yeye hajawahi kudate na DJ Seven, lakini walikuwa ni marafiki tu wa karibu wakisaidizana baadhi ya mambo ya hapa na pale, lakini hawajawahi kudate. So hiyo ndio story ambayo tumeweza kuona, tukusogezee kabisa ili upate kuhappy. Wewe una kipi, una maoni gani kuhusiana hiki ambacho ameweza kukizungumza Posh Queen? Unadhani alichokiongea kina ukweli ndani yake au ameficha tu? Tuma comment yako hapo nasi tutaipitia, lakini kumbusha kama huja subscribe ni kusitu endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Shukran.